Mimi ni ukisikiza story yao hawa,
Mm.
kuna vitu vingi vinabaki na question mark, yani vina maswali maswali mengi ukisikiza hiyo story yao, lakini majibu hamna anayejua majibu.
Anajua yeye mwenyewe na mtu wake.
Majibu mengine anajua yeye na huyo mtu, vitu vingine labda wataalamu ndo wanajua.
Mm.
Sasa hiyo ndo niseme, nataka sasa hapa naongea na waajiri waone ugumu wa hii kazi na wasichukulie kazi za ndani kama ni, naongea sana kila siku hapa kwamba wao wanafikiri ni swala tu la kupiga simu, niletee dada, umechagua picha niletee huyo, sijui hii niletee huyo. Sio rahisi kama wanavyofikiria wao. In fact it's very dangerous. Ni hatari kwa dada mwenyewe, ni hatari kwa nyinyi wenyewe waajiri, ni hatari kwa watoto wenu. Yaani ukisikiliza hii story unaona kabisa kwamba jinsi gani kuna a very thin line, yani kuna mstari mwembamba sana unaotenganisha tuseme afya na usalama au kifo na uzima kati ya hizi kazi za ndani, yani dada na waajiri. Sasa tunavyoambia kuna vitu vingine inabidi vichukue muda, kwa mfano muda wa kumpata dada au kufuata taratibu zetu au kuhakikisha hawa dada wako salama, kuhakikisha mwajiri yuko salama. Hizi kazi ni za hatari sana, na uhatari wake unakuja pale ambapo, yani uhatari kwa wote, lakini zaidi kwa watoto, kwa sababu unamchukua mtu mzima, personality yake na afya yake yote aliyokuwa nayo na malezi na makuzi yake, unampeleka kwenye nyumba ya mtu mwingine bila kujua huyu mtu amebeba nini, katoka wapi, sijui ubongo wake una function vipi kwenye mazingira tofauti, alafu unampeleka kwenye nyumba ya mtu, either kuna watoto or not. Alafu tena huyu dada pia anaweza kawa yeye hana shida, lakini unamchukua unampeleka kwa bosi ambaye labda ana changamoto chungu mzima. Kwa hiyo unachukua watu ambao hatuna guarantee 100% watakuwa ni salama kwa wao wenyewe. Sasa sisi kwa miaka mingi Tanzania tumezoea tu kufanya vitu kiholela, kirahisi rahisi. Sijui nitumie dada, niletee dada, tuma nauli, tufanye hivi. This is dangerous. Hii ni hatari kubwa sana. Na hii hatari unaiona kabisa kwenye historia ya hawa. Tena hawa historia yao hakuna hata watoto. Lakini tayari you can see the danger kwenye historia yao. Kwa hivyo yani mimi ninachokisema, tumefikia, inabidi sisi wenyewe kama jamii tufikie stage tufungue macho, tujue kabisa kwamba binadamu anabeba vitu vingi sana. Na mtu unayemchukua unakaa naye nyumba moja, unaishi naye, anaweza akawa yeye ni source ya mafanikio yako, anaweza akawa ni source ya kaburi lako. Kwa hiyo nikisema hivyo labda sasa mtu ataanza kufikiria kitofauti kwamba mtu unayemchukua, unajua tofautisha mfanyakazi anayekuja na kuondoka, huyu unakaa naye. Kwa hivyo hawa dada tunawachukua watakuja kuwa na impact kubwa sana kwenye maisha ya yenu huko nyumbani. Kwa hivyo fikiria, let's say kuna bosi ambaye hayuko sawa, sio mzima, dada anapelekwa, matukio kama hayo labda yatatokea, mfano let's say mfano, au kuna bosi ambaye yeye sio mzima, dada mzima, alafu hivyo that environment, this is very dangerous. Yani ni hatari hapo, hujafikiria watoto. Kwa hiyo tunavyo place binadamu kwenye nyumba za watu kuna hatari. Sasa tusichukulie kiholela, yani kuna vitu lazima tuvikubali, vimebadilika, vimechange. Watu wanataka fursa, watu wanataka opportunity, lakini kuna watu pia wana roho mbaya, hawajali. Kuna watu ni waongo, matapeli. Yeah, kwa hiyo mimi naiona hii kwenye upande huo wa risk, kuna riski kubwa sana. Kwa hiyo kwenye mambo kama inabidi tukae tufikirie upya tunafanyaje kulinda familia za watu, kulinda na kuwalinda hawa dada, kulinda na watoto. Tunatengeneza process gani?
Lakini pia kuweka mipaka.
Umenifanya niwaze, maana ulivyoongea nikawaza dada huyu huyu, kwa sababu hawa dada mimi mara nyingi nawaangalia, mimi najichukulia kama role model kwao, kwa sababu wako kwenye wanatafuta maisha, wanatafuta hela, lakini pia afya yako lazima uitangulize, uilinde kwanza kabla ya hela. Hela sawa utapata, lakini kama ni hela ambazo zinaweza kuashiria hatari ya maisha yako, afya yako, sidhani kama Aisha, kwa nilivyokusikiliza una akili, yani sidhani kama utachagua hela mbele ya afya. Sikuoni kama ni mtu wa hivyo. Kwa sababu kuna wasichana wengi wanapita na kweli wanaokuja kwenye hizi kazi za ndani, watu wanaoanza hatua za maisha. Na mimi ni mtu ambaye nimeanzia kwenye kazi za ndani na mshahara wangu ulikuwa ni mdogo sana. Tena nyie sasa hivi nawapigania, mna mishahara mizuri tu ambayo mtu ukivumilia, ukifanya kazi unapata mtaji wako, unaenda kuanzisha biashara yako. Lakini mimi wakati naanza hela ilikuwa ni ndogo sana. Ila mimi kitu ambacho nilikuwa ninacho, yani ni ile kwamba nataka kupambana nipate hela yangu ya halali niweze kwenda kuanzisha biashara zangu.